Sasa unasema humu kuna maajabu gani kwenye huu msitu? Wewe bro, bangi nini? Oe, tunawatafuta
Vijana.
Ah, twendeni bana, mwacheni huyo. Yaani mtu unamzuia tu hivyo from hivi, namwambia usiingie, yeye amewezaje kupita pale?
Bro, atakuwa ni bangi.
Huyo taira mwenda wazimu, mwacheni. Yaani anaonekana kama mwanga vile, jini sio jini.
Tupitie nahisi kuna njia hapo, nahisi kuna njia tupitie.
Ah, kweli tupiteni huko.
Tupite tu huko jamani, maana huu msitu na penyewe huu.
Ah, msitu wenyewe hata hautishi. Nasema eti una maajabu. Maajabu gani? Yaani mtu wa ovyo kweli.
Sasa machaka menyewe haya wamekuja kutembea kufanya nini huku sasa?
Yaani sijui walikuwa wanatafuta nini. Yaani msitu mweupe kweli, hauna maajabu yoyote.
Sio atakuwa wapi sasa hivi? Labda tuwajaribu kuwaita jamani.
Ah, labda.
Maana huku sielewi elewi mimi mwenyewe huku.
Sijui wamekaa upande gani hata hawaeleweki. Jamani.
Labda tujaribu kuwaita.
Fanya tuwaite labda. Bosi!
Bosi!
Sijui limeenda wapi nalo hilo. Hata sielewi.
Bosi! Sasa fanyaje sasa hivi hapa?
Labda tuende mbele huko. Bosi!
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 Dada. Samahani, nimeona kofia hapa sasa sijajua ya nani lakini.
Vipi umeona? Hiyo ya bosi. Ina maana hapo ndani ya msitu huu?
Nahisi.
Ina maana yule kaka kumbe alikuwa anaongea kweli?
Lakini sasa kama wapo ndani ya msitu huu na msitu mwenyewe naona mdogo sana, sasa mbona tuwapati?
Ndio ushangae sasa, inakuwaje? Inawezekanaje kwanza? Yaani hii ni yenyewe kabisa hii.
Kofia yake ndio hii. Mimi ninavyoona si tungesambaa tu kila mmoja akatafuta kivyake.
Ila kweli, unajua tukipita kila mtu njia yake. Hapana, tuwatafute wote kwa pamoja.
Basi sawa. Kama ulivyosema tuelekee hivi sasa mimi ninavyoona.
Sawa.
Bosi! Sei.
Bosi!
Atakuwa nani?
Mimi mwenyewe sijui. Kundu kama nini? Mungu wangu. Kiumbe gani?
Au tumuulize.
Wewe kiumbe kinatisha, unaweza ukaongea nacho kweli? Mbona muona yuko sawa huyu? Mama! Mdogo wangu.
Dada, dada.
Mmefikaje ndani ya msitu huu?
Amka dada, amka. Amka. Samahani, samahani. Mmefikaje huku?
Si nilikuwa nawatafuta nyinyi hapo. Ndio maana mmeingiaje ndani ya msitu?
Nani kawaambia tumefika? Nani kawaambia mje huku? Na kawaelekeza nani?
Nilikuwa nawatafuta nyinyi hapo na kaka jamani. Yaani sijui mmeondokaje nyumbani kimya kimya. Ah! Mwenzangu nimekutana na jini pale, mwenzangu akakimbilia kule mbele, hata sielewi wako wapi.
Dada amekosea, amekosea. Cha kuwasaidia, rudini, rudini nyumbani. Mmekuja nani na nani?
Nimekuja na wenzangu marafiki zangu kule.
Dadangu, ukiingia kwenye huu msitu kutoka ni ngumu. Hamjapewa masharti hapo nje
Kutana na mtu pale hivi akawa ananiambia nisiingie ndani ya msitu.
na mkaingia. Dada, ubishi wako huo.
Kwa mimi ningewezaje kuwaacha nyinyi mkateketea ndani ya msitu?
Haina haja. Tatizo lako dada, we mbishi kama kaka tu. Kaka naye hivi hivi. Tumekatazwa kuingia humu, kalazimisha tukaingia. Sasa hivi ona hatutoki wala nini.
Kwani kaka yuko wapi?
Sijui tuliachana naye humu msituni tukasambana. Kuna majini humu aina na aina, yaani tuna changamoto nyingi dada yangu.
Sasa humo tunatokaje?
Cha kufanya tumtafute kaka kwanza.
Sasa twende tukawatafute ni wale ninaoingia nao ndani ya msitu pamoja na kaka.
Kwa sehemu gani?
Tulikuwa pale mbele hivi ndio nikakutana na hilo jini. Kila mmoja akafuata njia yake.
Twende dada yangu, lakini hujaumia?
Sijaumia.
Dada yangu, vaa viatu twende. Tatizo na wewe kabishi kama kakabosi.
Hapana, mimi nisingeweza kuwaacha huku ndani ya msitu.
Basi twende tukananili. Kabishi mwenyewe.
Hamna, acha basi.
Nini hicho?
Kiumbe cha ajabu. Sasa hapa hivi inabidi ukae kimya. Maana kile kiumbe sielewi sana.
Mama, jamani, kiumbe kinatisha. Jamani, kiumbe kinatisha kweli. Hivi ni nini jamani? Mungu wangu, nimechoka mimi.
Yaani hapa yani kama nilivyosema tu, hii redio na data tupate mbili. Wale kabisa sinawajua kabisa.
Boss.
Hivi.
Oya.
Jamani, bora tumekuona.
Tumekutafuta sana boss.
Sio kabisa nakuonaga mtaani jamaa. Kama kawa. Hivi habari yako? Uko poa?
Niko poa.
Wewe si rafiki ya dada yangu kabisa.
Ndio.
Kwanza kabisa tangia nimeingia huyu msitu sielewi vitu vilivyomo, sielewi.
Da, nafikaje huku?
Tuko tunakutafuta. Tumekutana na sister wako, tunakutafuta. Tumekutana na dada yako pale. Umesikia? Akaniambia ni anawatafuta kinoma noma mwanangu. Sasa mwanangu kumbe imezamia kwenye mchaka.
Na bora tumekupata. Yaani tulivyohangaika kuwatafuta tumekutana na mtu wa maajabu huko mbele jamani. Anatisha.
Da. Kwanza niwape pole, lakini kwa kweli changamoto ambazo nimekutana nazo nyingi sana. Ubishi wangu umeniponza. Ubishi.
Sasa kwa nini mmeingia? Mlikuwa mnatafuta nini jamani msitu kama huu lakini sasa jamani.
Yaani wadogo zangu huku sisi tuliingia kama kutalii. Sawa? Tuliingia humu kama kutalii. Sema kwa vile yani tukaja tukaona mazingira yako vizuri, tukapiga picha nini. Hata mdogo wangu sijui hata alipo. Sasa hivi. Nimekuja na nani humu?
Tumekuja na mdogo wako Mary, pia na rafiki yake huyu.
Da.
Oa. Tumekutafuta.
Nimekuja na mdogo wangu Mary humu. Sasa tunatokaje? Tumeshakuwa wengi humu. Wote tunazamia humu ndugu zangu. Unajua tulikutana pale na mtu akatupa masharti ya kuingia humu. Sasa baada ya kuingia tushavunja masharti tayari. Sasa sijui tunafanyaje? Kutoka humu inakuwa ngumu.
Yule brother alikuwa amesimama pale barabarani pale.
Huyo huyo. Huyo huyo. Yaani ukifika tu pale unamuona.
Mbona anaonekana kama bangi sasa?
Hamna.
Unajua nini? Tumekutana naye pale sawa. Alikuwa amesimama hivi. Sana sana kama boss fulani hivi.
Huyo huyo. Yaani laiti kama mngemsikiliza hatungefikia hata huku.
Kwa nini mganga afu kakupa masharti gani sasa?
Yule bana mimi simuelewi. Sijui ni mganga, sijui na yeye ni anachangiaga na ile mzimu ambao unapatikana humu, sijui wakoje naye.
Unasikia? Nipe nanili masharti gani amekupa humu?
Ya, sikia sasa masharti ambayo ametupa.
Masharti gani?
Sharti ya kwanza, hauruhusiwi kutema mate.
Mbona masharti magumu sana?
Yaani ndio maana tukajikuta tumevunja.
Mbona kama ana bangi?
Sasa mwanangu, unawezaje kuishi bila kutema mate? Cha msingi hapo jambo la kufanya ni kitu kimoja tu. Tuwatafute tu wadogo zangu. Tuwatafute tu wadogo zangu.
Ni kweli ulivyoongea.
Namna ya kutoka tutajua baadaye. Tuwatafute kwanza.
Sawa, tuende tukawatafuta. Mbona kama vile kuna kitu kimepita?
Nini wadogo zangu?
Blaza, mauzauza yameshaanza mwanangu. Hapa tufanye tusambae tuende kwa tafuta. Ili tuondoke blaza.
Msiogope, msiogope, msiondoke. Huyu haniwezi. Kwanza alishawahi kujaribu kunitoa kafara lakini zimeshindikana. Twende tukatafute wadogo zangu. Twende, twende.
Kwa hiyo unamaanisha hili jini alijua?
Huyu hamna, huyu haniwezi huyo.
Tunaogopa sie wenzetu.
Huyu hamna.
Dadeki.
Yaani mkiwa na mimi hamna, msihofie hata. Itabidi tuwaite tu. Maana wadogo zangu siwezi nikawaacha hivi hivi.
Tuwaite.
We, Tuanze kupayuka kuita humu na yule jini akitutokea.
Acha nini na yule. Yaani mimi ukiwa na mimi usiwazie yule. Menti!
Meli!
Menti!
Meli!
Oh, blaza.
Menti mdogo wangu.
Msiite, msiite, mimi navyoona msiite.
Hamna bana. Wadogo zangu siwezi nikawaacha wakapotea. Menti! Menti! Uko wapi? Njoo huku.
Meli!
Menti!
Blaza.
Mko wapi wadogo zangu?
Blaza. Blaza. Na si wenyewe
Meli!
tulikuwa naita hivyo hivyo blaza.
Njooni!
Kilichotukuta.
Njooni!
Blaza nisikilize.
Huyo usimhofie huyo.
Meli!
Tutapata matatizo kabisa hapa.
Menti!
Meli!
Menti mdogo wangu! Menti! Tuko huku. Ni wako wapi sasa?
Mdogo wangu tunafanyaje?
Dadangu, hata mimi sina mwelekeo. Yaani huu msitu kwa kweli unatisha. Yaani sijui na nyinyi nani tuka washawishi mpaka muje msituni. Sielewi.
Sio ushawishi. Mimi mwenyewe niliamua kuja kuwatafuta.
Yaani tujitahidi tuwapate wenzetu.
Yaani nawaza sijui tunawapata wapi.